Tusonge mbele ambapo Rais William Ruto ameisihi jamii ya kimataifa itoe rasilmali zinazohitajika kwa kikosi cha usalama nchini Haiti kinachoongozwa na Kenya. Rais amesema msaada huo unaojumuisha wafanyikazi, vifaa na mipangilio utafanikisha uafikiaji wa lengo la kikosi hicho katika udumishaji wa usalama nchini Haiti. Alizungumza jana jijini Port-au-Prince alikokutana na maafisa wa polisi wanaohusika katika mchakato huo. Kiongozi wa taifa anatarajiwa kuhudhuria kongamano la 79 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa litakaloanza wiki ijayo jijini New York, Marekani.
Rais William Ruto alifanya ziara isiyotarajiwa mjini Port-au-Prince nchini Haiti kukutana na maafisa wa polisi wa Kenya ambao ni sehemu ya kikosi cha usalama kinachodumisha amani nchini humo. Wakati wa ziara hiyo ya kutathmini shughuli hiyo, Rais Ruto pia alikutana na rais wa baraza la mpito wa rais nchini Haiti, Edgard Leblanc.
I came here specifically to know about your progress so that friends and partners and many other people who believe in stability and peace can work with me at the UN General Assembly to make sure that you deliver on this mandate.
Rais Ruto alikariri kwamba kikosi hicho cha amani kinachoongozwa na Kamanda Godfrey Otunge kimepiga hatua kubwa katika harakati ya kurejesha amani na uthabiti nchini Haiti. Aidha, kiongozi wa taifa aliwahimiza wadau nchini Haiti, viongozi wake vijana pamoja na sekta ya kibinafsi kutumia fursa ya utulivu inayoshuhudiwa kushinikiza mabadiliko madhubuti nchini humo.
The country's security has significantly improved. Its crucial infrastructure is much safer. Populations are returning home. Humanitarian access has increased and abductions have decreased.
Akiwapongeza maafisa hao wajasiri kwa utendakazi wao bora, kiongozi wa taifa alisema Kenya iko tayari kutoa msaada mwingine wowote utakaofanikisha mpito wa amani na wenye usalama nchini Haiti.
I want to commit to you that I will do everything possible to make sure that you have additional personnel, more equipment, and be better resourced so that you can undertake this assignment on behalf of all people of goodwill, both in Kenya, in our region, and globally.
Kenya iliwapeleka maafisa 400 wa polisi nchini Haiti mwezi Juni mwaka huu na ilikuwa taifa la kwanza kuwapeleka maafisa wa usalama nchini humo kama sehemu ya juhudi za Umoja wa Mataifa kutoa msaada wa kimataifa nchini Haiti. Yusuf Darubini, Wikendi.
Amenitendea.